Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na mtazamaji wa The Judges Media, karibu katika interview. Niko na producer mkubwa hapa Bongo, Sulesh. Basi Sulesh ambaye tutakuwa naye hapa katika dakika hizi atatueleza ni mambo gani ambayo anafanya kwa wakati huu na changamoto katika mziki na baadhi ya wanamziki ambao aliwasaidia na amewafanya wametoka mpaka sasa hizi wanafanya poa. Je, yuko nao vipi? Tutataka kujua kutoka kwake. Sulesh, karibu sana na hii ni The Judges Media, karibu sana.
Shukrani sana, shukrani. Nafikiri tuongee kwa ufupi tu. Nafikiri Sulesh watu wananifahamu, au sio bwana? Tumeanzia toka Mkubwa na Wanawe kipindi kile, kituo chetu, mpaka ikazaliwa ya Moto Band, na sasa hivi Sulesh kama Sulesh yupo mwenyewe kama mwenyewe, yuko na Kaskazi Music Records, na leo kwenye shughuli hii hapa leo tunafanya uzinduzi wa kazi mpya za wasanii wako wanne. Tunashirikiana na production kutoka Ufaransa inaitwa Jimmy's Production, ndio wamekuja Tanzania kuangalia vipaji. Ni njia zile zile kama ilivyoanza kwa Aslay, sasa tumekuja kwa wasanii wengine. Wamekuja hiyo kampuni kufanya kazi na sisi hapa, tumepata kazi za wasanii wanne. Kuna Mavoice, kuna Andela, kuna Shami na Getu. Ndio wako kwenye hiyo project. Kwa hiyo ndio tunazindua leo hiyo project ili kuwatambulisha vijana duniani. Ndio shughuli ya leo.
Okay, kwa hiyo Sulesh tunaweza kusema na wewe katika Jimmy's Production upo pia.
Yeah, nipo kama producer. Yeah, nipo na kama mimi ndo connector tuseme wa hii issue yote. Kwamba mimi ndo mwenyeji wao. Yeah, kila kitu, kila kitu.
Yaani design kama umewachomoa wale wasanii kutoka kwa Mkubwa Fella umeleta katika Jimmy's.
No. Sio hivyo kwa sababu hata wasanii waliokuwepo hapa sio kama wote walikuwa kwa Fela. Nafikiri ni msanii mmoja ama wawili wa kike pale. Lakini mimi kuna wasanii wengine wawili wapo tu walikuwa wenyewe. Huyu Mavoice nilikuwa naye mimi, na yuko Ndela alikuwa THT kipindi fulani na nini. Oh, ndio hivyo. Sisi tumeangalia sana vipaji, kwa sababu watu gani wana vipaji, na kweli mliona kuna kipaji kwa Ndela, kuna kipaji kwa Mavoice na hao wengine pia kuna vipaji. Nikawakutanisha pamoja. Lakini sio kama walikuwa Mkubwa na Wanawe, hamna. Walikuwa wapo wenyewe kama wenyewe.
Sulesh, ulikuwa kwa Mkubwa na Wanawe na umefanya kazi nyingi. Sasa hizi ni kama umejichomoa. Sababu za kutoka kule na kuja katika Jimmy's Production.
Kiufupi niseme ni masuala ya kibiashara. Unajua kwenye biashara kuna malengo ya biashara. Kwamba tunafanya biashara hii lakini ikifika muda fulani tuwe tumepiga hatua fulani, tumefanya kitu fulani. Lakini tulikubaliana sawa hivyo, lakini mwisho wa siku yani haikuwa kwenye hayo makubaliano, nikaona vitu vinaenda tofauti tofauti na nini. Kwa hiyo mimi nikaamua kuquit kwamba kitu ambacho tumekubaliana kiendi sawa sawa, kitakuwaje kiwe sawa sawa, tukizungumza vitu haviendi sawa, nikaona bora ni quit, niache waendelee tu watu wengine, mimi niangalie vitu vingine vya kufanya, kwa sababu kama nilianzisha kitu mimi sitashindwa kuanzisha kitu kingine. Kwa hiyo nikaona nikae pembeni kwa muda huo, watu waendelee, mimi niangalie vitu vingine vya kufanya na kutoa fursa pia pande nyingine. Kama hivi leo tunaona wasanii wanne so wadogo wamepata fursa hiyo ya kufanya kazi na production kubwa na distributors wakubwa ambao wamefanya kazi na wasanii wakubwa wa Afrika, kina Luo Lungumba, Koffi Olomide, sijui Ferre Gola, wengi tu ni wakubwa sana mpaka sasa tunawajua hapa Tanzania na nchi nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo tutegemee makubwa na tutegemee Sulesh atakuwa tofauti chini ya Jimmy's Production.
Yeah, makubwa kwa sababu Jimmy's Production kama kampuni, lakini mimi nipo na Kaskazi Music Record kama lebo yangu ya muziki. Kwa hiyo ziko pamoja, maana yake mimi natoa vipaji, natafuta vipaji, tunaviweka kule kwa ajili ya promotion, au sio bwana, na kuvitangaza duniani.
Okay. Tukija katika ile swala wewe na Dogo Aslay, saizi ni Aslay. Kipindi kile anatoka anaitwa Dogo Aslay.
Yeah.
Wewe ndo ulimfanya akatoka na wewe ndo wengi inawezekana hawajui, lakini wewe ndo ulimsaidia kwa namna moja au nyingine mpaka saizi Dogo Aslay yuko hivi alivyo.
Ndio.
Lakini saizi wewe na Dogo Aslay mko vipi?
Tuko sawa tu kama mtu na mdogo wake, na nafikiri haiwezi kubadilika hiyo. Na haiwezi kubadilika kwa sababu ndo nimeanza naye toka yuko mdogo, Kiufupi useme ndio niligundua kipaji chake na kukiweka kwenye ramani. Si hamna tatizo lolote, tunaongea na nini hivyo kama mdogo wangu, japokuwa anafanya kazi sehemu nyingine, hafanyi kazi na mimi sasa, anafanya kazi sehemu nyingine. But sio kama kuna ugomvi na nini, hakuna.
Kwa nini sasa afanye kazi na wewe, lakini wewe ndo mtu ambaye ulimpa support kubwa mpaka toka anatoka na mpaka sasa hivi? Kwa nini asifanye kazi na wewe?
No, kama mimi kwa sababu niliquit, yeye akawa ameendelea, alafu naye akaquit akawa anaendelea kivyake. Kwa hiyo nafikiri labda amepata pia njia nyingine na yeye. Umeona? Amepata njia nyingine, ameamua afanye kwenye hiyo njia. Na mimi sitakasirika au siwezi kukasirika kupata njia, kwa sababu nilichotaka toka mwanzo kutoka kwake pia ni mafanikio vile vile ya yeye. Nisingekuwa labda nataka mafanikio ya yeye pia, nisingehangaika hata kumchukua, kwa sababu bwana wewe dogo njoo hapa, nitakurekodia mimi, nitakufanyia hivi na hivi na hivi mpaka anajulikana. Nisingekuwa na moyo huo. Umeona? Lakini mimi napenda pia nione vijana wengine wanapata maendeleo hata kupitia mimi. Sasa haijalishi useme baadaye mnapatana, mpatani au mtu atakukumbuka akumbuki, hiyo hata Mungu hajatufundisha hivyo. Umetoa msaada wako au umefanya kazi na mtu, mwache anapoenda mbele aende, ataenda vizuri. Yeah.
Ile appreciation ya mchango ambao ulitoa wewe iko vipi?
Kwa upande upi sasa wa muziki kiujumla wake?
Kwa upande wa yani jinsi ambavyo yeye anakupresent wewe kwa watu, labda anaonyesha kama wewe ndo ulimsaidia.
Yeah, mimi naona hata kwenye interview naona na amesemaga na iko hivyo, ukweli huwezi kuubadilisha, huwezi kuupindisha kivyovyote. Yaani historia yako huwezi kuibadilisha kwa sababu sio wewe tu unaijua, hata watu wengine pia wanajua, kwa sababu kitu cha kuonekana wameona umeanzia wapi, ulipokuwa, huwezi kubadilisha. Kwa hiyo mchango wangu bado upo na upo kabisa na utakuwepo. Yeah.
Nje na Aslay, lakini kuna wakina Mheshimiwa Temba Chege.
Temba, kina Chege, Chege nimefanya naye kazi, Temba, marehemu Bibi Cheka, nimefanya kazi nyingi tu. Nyingine sasa hivi nimefanya kazi kama achana na hizi, kuna kazi nyingine ya kimataifa, kuna msanii anaitwa Fofoje, yeye ni msanii wa Ufaransa, nimefanya naye kazi kama kazi tatu hivi. Kazi zinafanyika na wasanii wako wengi tu tunafanya nao kazi.
Unaonaje changamoto katika game sasa? Game ya muziki ndio, lakini saizi kuna maproducer wengi wanakuja, wanafanya vizuri zaidi, wanafanya poa, na nyinyi ambao mlikuwepo toka zamani pia mnajitahidi.
Yeah.
Ile utengenezaji wa beats wa zamani na wa sasa hivi kuna tofauti gani labda, au inawapa changamoto gani nyinyi maproducer wa zamani kufanya vizuri zaidi?
Inategemea na producer zamani yupi. Maanake unaweza ukawa producer zamani alafu ukawa wa kisasa hivi vile vile kutokana na muziki unavyokwenda. Na mimi nashukuru Mungu tu amenipa kipaji kikubwa cha create vitu, labda instrument kama hizi beat, midundo tuseme. Naweza nikatengeneza mdundo. Nimeshawahi kutengeneza mdundo miaka kama mitatu nyuma, lakini leo nakuja kusikia watu wanatengeneza mdundo kama huo. Yaani vitu ambavyo nimefanya miaka mitatu ndo navisikia sasa hivi. Kwa hiyo kama mimi kubadilika ni rahisi sana, kwamba hata vitu vyangu vya zamani nikivichukua naona viko kwenye sasa hivi, vinashindana na vya sasa hivi. Vingi tu. Hata kwenye project hii ambayo tumeiona leo, ngoma ya Mavoice hiyo nimeitengeneza miaka mitatu ama minne. But now ndo muziki unaokwenda, muziki wa house ambao wanafanya sasa hivi akina nani huyu wa South Africa, yule msichana nani anaitwa Sho Madjozi, sijui nani, wanafanya muziki hiyo ndio imekuwa sasa hivi mikubwa. Lakini ule wimbo una miaka mitatu nafikiri, una miaka mitatu, na ukiusikiza sasa hivi ni unaona ndio hizi style za mpya kabisa za sasa hivi. Kwa hiyo naweza kubadilika, kwangu mimi hamna changamoto yoyote. Naona ni vile vile, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya ufanyaji, ana njia yake ya kutafuta. Kwangu mimi naona sawa, haiwezi kunisumbua kusema producer zamani sasa hivi wamekuja wa producer wanafanya vitu tofauti, wakati mimi naona kwangu miaka mitatu nyuma nishafanya vitu vya tofauti hivyo ambavyo viko sasa hivi ndio vipya. Naona hamna mashindano hapo, naona kawaida.
Una ndoto yote kufanya kazi na mwanamuziki mkubwa kutoka Tanzania au Afrika?
Ndoto ninazo na nafikiri nilishafanya, nimekuambia nimefanya na msanii wa Ufaransa na nyimbo zinapigwa huko. Pia mimi naona hamna kipya kwangu. Watu wanapata tuzo sasa hivi. Aslay alishachaguliwa kwenye tuzo za Kora Africa, kipindi hicho ndo tuzo kubwa kabisa. Ameshaenda kule, japokuwa hakuchukua yeye, alichukua Davido kipindi kile, lakini tayari msanii ameshawakilisha nje huko hadi kwenye matuzo. Mimi naona kawaida kwa upande wangu, sikupata hizo changamoto.
Okay, mashabiki wako sasa wategemee nini kutoka? Najua kuna wakati fulani ulimute, yani kama ulitulia fulani. Sasa hizi wategemee nini kikubwa zaidi Katika kazi zako au ubora katika kazi zako, wategemee kitu gani ambacho utakuja nacho cha tofauti kabisa?
Wategemee vitu vikubwa na hiyo community yenyewe nafikiri matokeo yake ndio sasa hivi wanaona tunafanya kazi na production kubwa za nje, sio za hapa, pia za nje, kwamba mpaka mtu wa nje anakuja kufanya kazi na wewe maana yake ameona kitu kikubwa ndani yako. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri vizuri kabisa, yani vikubwa zaidi.
Studio ziko wapi?
Studio iko Temeke, studio ziko Temeke, Kaskazi Music Record pale pale ilipokuwa Mkubwa na Wanawe, ndio pale pale studio iko pale pale.
Temeke. Katika kipaza hiki ameweza kufunguka mambo mengi, ukimya wake ambao ulikuwa unamsababisha atulie kidogo, lakini kumbe ilikuwa ni mipango mikubwa, na saizi na leo ametoka kutambulisha wasanii ambao wako chini ya Jimmy's Production. Ni lebo kubwa ambayo imefanya poa kule nchini Ufaransa na saizi imetua nchini Tanzania na wamewasaini takriban wasanii wanne, na Jetu ni mmoja wao ambaye ametoka katika Mkubwa na Wanawe. Kama uliweza kumfuatilia Jetu alikuwa anafanya vizuri, ni msanii ambaye ana rap. Na Suleshi ni mmoja ambao amewafahamu wasanii wengi ambao walikuwa chini ya Mkubwa na Wanawe na amefanya jitihada zake na kuwaunganisha katika Jimmy's Production, na tutegemee makubwa sana kutoka kwa Suleshi pamoja na wasanii hao. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.